Time.
Naomba wanawake wote ambao mlikuja mwezi uliopita
All the women that came last month
na ulikuwa huna mimba, baada ya maombi ya mwezi uliopita au mwezi uliopita au mwezi ule mwingine, kama ukuwepo tena mwezi uliopita kuja kusimama kushuhudia Mungu aliyokutendea, lakini umepata mimba kupitia madhabahu hii ambao Mungu amekufungua ukaenda ukapata mimba, umebarikiwa.
and you're not pregnant, and after the prayers of last month or the other months, or you haven't testified, but you're pregnant,
Umepata mimba, umecheki mwezi huu ukakuta tayari una mimba.
you check, raise your hand, stand.
Nyosha mkono wako juu. Simama. Simama, uhitaji kuwaza mara mbili. Kimbia njoo hapa. Ulikuwa huna mimba kwa miaka mingapi?
Kwa miaka 10.
Miaka 10 umekaa kwenye ndoa.
Ndiyo.
Haupati mtoto.
Ndiyo.
Nani alikuleta hapa?
Nilisikia kwenye redio wakati upo wapi kule kulikuwa kongamano la mwisho ndo nikaenda Mwenge.
Aha. Wapi? Wapi? Mwenge. Ukaja?
Mwenge ndio, Mwenge ndo nimehudhuria. Nikawa nashika mimba zinatoka zinaharibika. Lakini nikaja nikachukua mafuta nikasema Mungu naomba. Nachukua mafuta naomba nikipaka, nikikutana na mume wangu nipate mimba. Nashukuru mpaka sasa hivi nimepaka mafuta na sasa hivi na mimba miezi 4.
Haleluya. Sasa tayari miezi 4.
Kaa miaka 4 bila kupata ujauzito.
Aha. Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi nina mimba mwezi mmoja.
Ulikuja lini hapa?
Toka mwezi wa 9 mwaka jana nahudhuria.
Nani alikwambia uje hapa?
Nilisikia kwenye redio.
Ukasema niende. Sasa una mimba huna?
Ndio. Nayo.
Umefurahi? Mume wako amefurahi?
Nimefurahi. Amefurahi sana.
Pigia Yesu makofi.
Nimehangaika chini ya miaka 21 bila mtoto.
Miaka 21 bila mtoto.
Miaka 21 nimehangaika sana kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Baada ya kufika madhabahu ya science pale mwezi wa 11 mwaka jana, nimehudhuria makongamano yote, ili sasa nimepima mimba, nimekuta na mimba ya miezi miwili.
Mimba miezi 2 tayari.
Miezi miwili.
Mume wako anasema Yuko wapi?
Amefurahi sana. Yupo nyumbani.
Nashukuru Mungu kwa aliyonitendea. Nilikuja kwenye kongamano mwezi wa 9 la mwanamke na uzao wake. Nashukuru Mungu nina mimba ya miezi 2.
Tayari miwili. Ulikuja mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 9 mwaka jana.
Wa 9 mwaka jana. Nani alikuleta hapa?
Wamenileta mama zangu wadogo.
Wakasema twende.
Twende.
Ulikuja pata mtoto muda gani?
Miaka 13.
13. Nani mtenda miujiza?
Ni miaka 8 nilikuwa sijapata ujauzito.
Miaka 8.
Lakini baada ya kwenda nilianza kuhudhuria hapa tangu tarehe 23 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Nikala keki hapa. Sasa juzi naenda kupima naambiwa na ujauzito wa mwezi mmoja.
Miaka 8 hajapata. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri.
Nilikuwa naumwa PID.
PID. Hebu tutafsirie hiyo PID.
PID ni pelvic inflammatory disease ambayo inamshambulia mwanamke. Ni ugonjwa ambao una affect via vya uzazi vya mwanamke, anashindwa kupata ujauzito endapo inakuwa chronic.
Hawezi kupata Hawezi kupata.
Ndio. Isipotibiwa kwa muda mrefu na kama ni chronic, na mostly inasababishwa na UTI.
Kwa hiyo wewe ilikuwa ni hiyo ambayo haiwezi kutibiwa tena.
Ndio, nilijigundua mwezi wa 4. PID ilianza kutoka mwezi wa 4 mwaka jana. PID.
Baada ya daktari kuambia huwezi kushika mimba ulifanyaje?
Nilishtuka sana, afu nililia sana.
Ukalia.
Sema nilivyorudi nyumbani nikawa nasikiliza redio yako. Kuna neno ulitamka ukasemaje? Inua kiwango cha imani, usiinue ukubwa wa tatizo.
Yes. Aha.
Kuanzia hapo sijalia tena.
Hujalia tena.
Nikasikia kuna kongamano la kukanyaga mafuta pale Science.
Ukaja.
Nikasema sikubali, lazima nipambane nifike. Nilichelewa, lakini nilivyofika pale na nilio Makumbusho, nikachukua pikipiki haraka nikafika.
Science.
Nafika na wewe unapanda. Kweli siku ile mimi nilifika nikahudhuria. Ukasema ilikuwa ni siku ya Jumanne, siku ya ofa, ukasema wale wa karatasi sijui nini waloandika ni kesho. Mimi nikachukua nikamwomba dada mmoja karatasi na peni nikaandika. Nikasema kama mtume alisema tuinue
Ukubwa wa imani.
Tusiinue ukubwa wa tatizo. Mimi naandika. Kuanzia sasa sitaki tena kuiona damu yangu. Nataka nipokee mimba ya watoto mapacha. Nikaandika na majina kabisa. Nikaandika mwanangu atakuwa Noeli na Nelson.
Noel na Nelson. Kiwango cha imani, usiinue kiwango cha tatizo.
Nikaandika nilivyopita kwenye mafuta, nikachovya na kile kikaratasi nikakiacha. Nikasema Mungu, kama nimekuja, nimesikia neno lako na nimekuja na nimeinua kiwango changu cha imani, nazamisha hichi kikaratasi na kiacha hapa hapa. Naamini sitoziona tena siku zangu. Mpaka leo.
Mpaka leo hujaziona.
Mpaka sijaziona.
Ulienda kupima?
Nilivyorudi tu wiki moja nikanajisikia vibaya, kutapika, homa, kama nabanwa pumzi, kwenda hospitali akaniambia wewe ni mjamzito.
Una mimba. Haleluya. Na sasa mimba ni miezi mingapi? Miezi Imefika 4 tayari.
Minne.
Pokea baraka za Mungu aliye hai, wewe na mtoto aliye tumboni. In Jesus name. Giza halina nafasi. Amen.
Right now is our time to